Habari, karibu tena katika hadithi za Kiswahili. Mimi naitwa Hakim Shakur, ni mtunzi na msimulizi wa hadithi za Kiswahili. Kama ndo mara yako ya kwanza umekutana na channel hii, bofya maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe. Pia usiache kubonyeza kikengele kitakachojitokeza, kibofye pia, itakusaidia kuona pata hadithi zetu mpya kile tutapokuwa tunaziweka hewani. Naam, karibu tena katika kwenye hadithi ya leo nzuri kabisa inayojulikana kama Zeze la Binti Mfalme. Kama ndo mara yako ya kwanza kusikia neno zeze, hiki ni kifaa cha ala ya muziki chenye kutoa sauti ya mirindimo mbalimbali. Asante kwa kulifahamu hilo. Tuendelee na hadithi yetu nzuri ya leo, Zeze la Binti Mfalme. Hadithi hadisi. Hapo zamani za kale kulikuweko na binti mfalme aliyependa sana zeze. Mara nyingi alionekana katika bustani ya pale nyumbani kwao akilipiga zeze lake huku akiwa katika upepo mwanana uliopuliza kutoka kusi. Siku moja alipata mwaliko kutoka kwa binti sultani, binti aliyokuwa akiishi nchi ya ng'ambo. Alimtaka binti mfalme akamtembelee. Binti mfalme aliona ni vyema kwenda kuchukua ruhusa kutoka kwa baba yake. Baba, nimepata mwaliko kutoka kwa rafiki yangu. Rafiki huyo yupo kule kwenye nchi ya sultani, ni binti wa sultani. Kwa hiyo amenitaka nikamtembelee, na yeye awamu nyingine atakuja kunitembelea mimi. Ahahaha. Binti yangu, usijali kabisa kuhusu hilo, kwa maana mimi baba yako nakupenda sana, na nilisha kuahidi kuwa siwezi kukukatalia kitu chochote unachokipenda wewe. Kwa hiyo usijali, kesho nitakuandalia msafara wa ngamia na watumishi watakaokusaidia katika safari yako yote. Ahaha, usijali mwanangu, nitakufanyia hivyo. Ah, baba, nashukuru sana. Mimi binafsi nimefarijika pia. Naamini kuwa kweli unanipenda. Asante sana baba. Basi kesho yake safari iliandaliwa. Watumishi mbalimbali waliojishehenisha kwa vyakula, pia misafara ya ngamia walipamba kwa marembo mbalimbali. Safari ilianza kulivuka jangwa lile na kuelekea katika nchi ya jirani ya kisultani. Safari ilichukua mwendo wa juma moja na kubahatika kufika katika nchi ile ya kisultani. Walikutana na misafara mbalimbali ya watu, huku watu wengine mjini pale wakiwa wanaendelea na shughuli zao za kuuza na kununua. Walibahatika kufika kwenye jengo la sultani yule, na kwa kuwa walikuwa wageni wa heshima, hivyo walipokelewa kiheshima kwa kunadiwa na kulakiwa na watumishi mbalimbali wa kasri lile la sultani. Zumari zilipulizwa, gitaa zikapigwa, mazeze nayo yalisheheni kwa mirindimo na sauti mbalimbali. Ah, karibuni sana, karibuni sana katika himaya ya baba yangu. Karibu sana binti mfalme. Leo utakula na kunywa katika kasri hili la baba. Usijali kabisa. Nashukuru sana rafiki yangu, maana nilikuwa nishatamani mwaliko wako kwa muda mrefu, na leo nafurahi kwa kutimiza hatima yangu ya kuja katika eneo lako. Usijali rafiki yangu. Basi twende tukapate karamu iliyoandaliwa na baba.
Ah, binti mfalme, karibu sana nyumbani kwetu. Hakika ugeni tuliongoja kwa muda mrefu. Mwanangu alikuwa na kiu sana na wewe. Nadhani leo atakuwa na furaha kweli kweli, kwa maana ni ugeni ambao hakutarajia. Hakufahamu kuwa na wewe unaweza kuitikia wito wake leo. Burudikeni wewe pamoja na watu wako ulioambatana nao. Aha, karibuni sana. Basi burudani za hapa na pale ziliendelea, kula na kunywa, nyama zilizochomwa, za kukaanga na za kubanika pia zilikuwepo. Vyakula mbalimbali kutoka jamii mbalimbali zilikuwepo. Hivyo walifurahi na kuburudika barabara. Baada ya majuma mawili kuisha, binti mfalme aliagana na binti sultani na kuianza safari yake kurudi kule nyumbani kwao kwa mfalme. Msafara wake uliokuwa umeandaliwa barabara ulisheheni kwa zawadi kemkem, huku safari ikianza kurejea kule nyumbani kwao. Lakini kurejea kule kulikuwa kwa tofauti kidogo, maana jangwa liligubikwa na upepo mkali, huku mchanga uliopuliza kwa kasi. Binti mfalme na vijakazi wake pamoja na watumishi wake wengine walijifunika kwa majaremba katika sehemu zao za uso ili kutoruhusu mchanga kupenyeza katika mboni zao za macho. Jifunikeni kweli kweli, maana mchanga wa leo ni mkubwa sana. Binti mfalme, jifunike pia. Jifunike pia, upepo ni mkubwa sana wa leo. Sijali bana, nitafanya hivyo. Basi walijifunika kwa majaremba sehemu zao za uso na kuendelea kuipiga safari kuelekea kule nyumbani kwao. Lakini binti mfalme, kama ilivyokuwaga kawaida, mara nyingi alipokuwa akisafiri kwa ngamia, alipenda sana kwenda na lipiga zeze lake, huku mirindimo mbalimbali iliyomfariji katika safari yake. Lakini kwa siku hiyo ilikuwa ni hali ya tofauti, kwani upepo uliokuwa mkali ulimzuia kuburudika kwa gitaa lake, kwa zeze lake alilokuwa akilipenda sana. Basi safari iliendelea, lakini hakufahamu zeze lake ameliweka mahala gani. Baada ya mwendo wa masaa 5 mpaka hali ya jangwa kukaa sawasawa sawia, alihamaki kuona zeze lake halioni tena. Jamani, zeze langu liko wapi? Mbona silioni? Ah, nimetafuta kila pahali, silioni zeze langu. Ah, umekuwaje binti mfalme? Aliuliza kiongozi wa safari. Nimepoteza zeze langu. Ah, sasa hii ni tafrani. Baba yako anaweza akahuzunika sana kama tusipoenda na zeze lako. Ah, sasa naona nenda na msafara kiasi, mwingine utabaki huku kama sehemu ya kutafuta ili zeze lako lilopotea. Sawa sawa, naona hilo itakuwa bora. Tuendelee na safari au wabaki wakitafuta. Sawa sawa. Basi binti mfalme aliendelea na msafara wake, ule nusu uliobaki uliendelea kulitafuta zeze la binti mfalme. Alipofika nyumbani, alimkuta baba yake na mama yake na kumwelezea kile kilichomkuta. Baba, nimefarijika sana kwenda kule, nimepokelewa vizuri na binti sultani, lakini nina maumivu kadhaa moyoni mwangu.
Nimepoteza zeze baba. Zeze langu nilolipenda limepotea.
Ah, mwanangu pole sana. Umelipotezea wapi?
Baba, kule jangwani kulikuweko na upepo mwingi, hivyo nilishindwa vyema kuimudu ngamia yangu, na hisi zeze litakuwa limeteleza na kujitosa katika mchanga.
Ah, sasa mwanangu, kweli watafanikiwa kulipata?
Baba, vile ninavyolipenda zeze langu, mimi ningeona atakayebahatika kulileta, mimi nitakubali awe mume wangu, kwa maana atakuwa amenithamini sana na atakuwa ameonyesha upendo wangu mkubwa kwako.
Ah, usijali mwanangu.
Basi ule msafara uliokuwa umebaki kule ulitafuta kwa siku nyingi pasi na kupata mafanikio. Vijana wote walirejea isipokuwa kijana mmoja aliyeitwa Abu Alfaris ndiye aliyobaki kule na kuendelea kulitazama zeze lile. Basi wakati akiendelea kutafuta huku akiwa amepanda katika ngamia yake, alishangaa kuona ngamia inasimama pasina kutaka kuendelea na safari wala pasina kutaka kurejea nyuma.
Ah, huyu ngamia na nini? Mbona hataki kuelekea mbele wala hataki kurudi nyuma? Amekwama hapa hapa, ana maana gani? We ngamia, mbona uendi? Au kwato zake labda zitakuwa zimejitosa kwenye mchanga. Acha nishuke nione. Ah. Haya. Hakika hii kazi ni ngumu kweli. Jangwa lote lilivyokuwa kubwa hili, wapi utalipata zeze la binti mfalme? Ah, inachosha. Lakini acha nisikate tamaa, maana ni wajibu wangu. Wote wamerudi nyumbani, mimi ndo nimebaki peke yangu huku. Ala.
Basi alishuka katika ngamia yule na kuanza kufukua katika sehemu ya ardhi. Alifukua mchanga kadhaa. Kwa maki aliona zeze la binti mfalme likiwa limejitosa katika ule mchanga. Alilichukua zeze lile na kulipangusa vumbi huku na kulipaka mafuta aina ya samli, likarudi kuwaka kama lilivyokuwa mwanzo.
Ah, nina bahati sana leo. Kweli mtaka cha uvunguni sharti ainame. Nimehangaika sana. Sijari kupewa zawadi yoyote, hata nisipopewa zawadi potelea mbali, ila kikubwa nimetimiza agizo aliyokuwa analitaka kiongozi wangu. Acha nirejee nyumbani.
Basi kijana yule Abu Alfaris alirejea nyumbani kule kwa mfalme wake.
Mheshimiwa mfalme, nimebahatika kulipata zeze la mwanao. Ah, umefanya vizuri kijana, maana binti yangu hata chakula hali siku hizi, kila mara nalifikiria zeze lake. Hongera sana. Na yeye aliahidi kuwa yeyote atakayeweza kulipata zeze lake nimfungishe ndoa. Hivyo na bahati mara mbili, umelipata zeze na pia unaenda kumuoa binti yangu. Ni jambo zuri sana. Oh, binti yangu uko wapi? Njoo, njoo, njoo. Toka chumbani kwako, zeze lako limeshapatikana.
Jamani baba, siamini. Ah, nashukuru sana. Nakushukuru na wewe Bwana Abu Alfaris kwa kuweza kuleta zeze langu lilopotea kwa siku nyingi. Ah, niko tayari unioe mie. Ah. Basi mfalme aliandaa harusi iliyofana sana. Madufu yalirindima, zeze zilipigwa, Huku zumari nazo zilizopulizwa na kubatika kumpata binti mfalme kijana yule Alfaris, Abu Alfaris Al-Ajabiya. Na hadithi yangu imeishia hapa. Ulikuwa na mimi mtunzi na msimulizi wa hadithi za Kiswahili, sio mwingine najulikana kwa jina la Hakim Shakuru. Kama umeipenda hadithi hii, unaweza kutuandikia chochote katika comment. Pia usiache kubonyeza alama ya like kama sehemu ya kuipenda hadithi hii. Tukutane katika hadithi nyingine zijazo. Usisahau kusubscribe. Kwa heri,